Na mtazamaji wa TBC Digital, ni siku nyingine tukiwa katika bandari ya Dar es Salaam kuja kushuhudia ufanisi wa kazi unavyofanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Na TBC Digital imepata wasaa wa kuzungumza na watendaji wa bandari ya Dar es Salaam kuweza kujua ni kwa kiasi gani wamejizatiti katika kuhakikisha kwamba mizigo inayofika katika bandari hii kupitia meli mbalimbali zinazofika na kutia nanga katika bandari hii zinahudumiwa kwa ufanisi mkubwa. Na ukizingatia serikali imekuwa ikiwekeza fedha nyingi na kuiwezesha bandari hii kuweza kufanya kazi kwa ufanisi.
Nawashukuru. Naitwa Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Nadhani mtakuwa mmepita maeneo mbalimbali kwa sababu hamkuwa nami, lakini niwahakikishie yale ninayoendelea kuyasema kwamba sisi huku ndani masaa 24 tunafanya kazi. Hatuna Jumamosi, Jumapili wala sikukuu. Sisi kazi kila siku tupo kwa shifti zote tatu, masaa 24. Kwa bandari ya Dar es Salaam tuna shifti tatu za masaa manane manane, na asubuhi kwa maana unaanza pale saa 1 mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 5 usiku, 5 usiku mpaka asubuhi. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24 na tunaongeza kasi zaidi ya kuhudumia meli ili kupambana na meli ambazo ni neema kwetu zinazoendelea kuingia huko nje. Kwa hiyo tunafanya kazi masaa 24, wafanyakazi wana ari kubwa na wanaendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba zile changamoto za meli kusubiri kule nje zinaondoka kwa kuongeza huo ufanisi.
Kwenye bandari yetu kutokana
Watanzania kwa ujumla, hasa wateja wetu, wao wanatuelewa kwamba unapoingia mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa 10 na mwanzo wa mwaka kunakuwa na ongezeko kubwa la meli, na kwa bandari ya Dar es Salaam neema imekuwa kubwa, meli zinaingia. Nikwambie tu kutokea Jumanne mpaka hivi leo tunavyozungumza zaidi ya meli 20 zimeingia kule nje. Lakini unaangalia pia na ile spidi yetu ya kuondosha meli imekuwa kubwa hivyo hivyo. Kwa hiyo meli zinaendelea kuingia na vile vile zinaendelea kutoka. Kwa hiyo kitu ambacho tunawafikishia wateja wetu ni kwamba waendelee kuitumia bandari ya Dar es Salaam, na tunaombea meli ziendelee kuja kwa sababu ndio biashara kubwa, ndio uchumi wa taifa hili. Meli zinapokuwa nyingi na mapato pia yanakuwa makubwa zaidi. Namna ambavyo meli zinaendelea kuja, lazima sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tujipange kuongeza miundombinu ya kuhudumia meli. Tuna gati hizo 12, unaona kabisa sasa tunahitaji kuwa na gati nyingine nyingi zaidi. Ukiangalia hapa gati namba 12, hapo tayari kuna mradi wa kuongeza gati 5. Kwa hiyo matarajio yetu sisi mwaka huu, kwa sababu feasibility study imeshakamilika, gati 5 zitaongezwa kutokea hapo ilipoishia gati namba 12. Kwa hiyo tutaongeza gati 5 zenye urefu wa mita 300 300, zitakuwa 5 kuelekea kule maeneo ya dockyard. Kwa hiyo lazima tuongeze hizo facility zetu, lakini pia lazima tuongeze eneo letu la logistics center lipo kama kilomita 1 kutoka hapo EPZA, kuna eneo kubwa sana pale. Tutaweka shughuli zetu nyingi zitakuwa zinafanyikia pale, alafu litaongeza uwezo wa bandari yetu. Kwa hiyo mipango ipo, lakini pia kule tunapoishia gati namba 0 pia ipo mipango ya kuongeza gati nyingine za ziada. Lakini umesikia habari ya Bagamoyo. Bagamoyo lazima tuende tukajenge, na tayari tumeshatangaza ile expression of interest. Kwa hiyo miradi hiyo ya kimkakati ikikamilika, nadhani pia uwezo wetu wa bandari hii utakuwa mkubwa zaidi. Na biashara, lazima niwaambie, biashara ni kubwa, wateja wamekuwa wengi sana wanaotumia bandari ya Dar es Salaam. Na mradi mwingine ni huo wa cruise terminal upande ule wa majahazi kule eneo lile, ujenzi huo utafanyika muda si mrefu kwa sababu hata feasibility study yake imeshafanyika. Meli za watalii hivi sasa zinapokuja kwenye bandari ya Dar es Salaam hakuna eneo maalum ya kulihudumia. Kwa mfano unaweza ukahudumia pale Roro au kwenye General Cargo. Sasa ile sio sawa sawa. Meli za utalii zinahitaji eneo lake pia maalum la kuhudumiwa. Kwa hiyo kwa kuliona hilo pia ujenzi huo eneo limeshaandaliwa na pindi, kwa sababu hii miradi yote inahitaji fedha. Kwa hiyo fedha zitakapopatikana, basi ujenzi huo pia wa eneo la kuhudumia watalii litatekelezwa mara moja. Baada ya kukamilika kwa mradi huu wa uchimbaji wa bandari ya Dar es Salaam, kuongeza kina pamoja na kupanua mlango wa kuingilia meli, Meli ile iliondoka ilikuwa na mita 294. Kwetu sisi nilikuwa kama vile jaribio la kuangalia kile kilichofanyika kwenye bandari ya Dar es Salaam kama kimekuwa sawa. Target za bandari baada ya kukamilika hatua za uchimbaji ni kuhudumia meli yenye urefu wa mita 305. Wataalamu tayari wameshaenda nje, wameenda kufanya simulation na imeonekana kabisa tutaenda kwenye mita 350. Kwa hiyo hata gati ambayo itajengwa ya utalii upande ule kule itakuwa ndefu kulingana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo target yetu ni kwenda kwenye hizo mita karibu 250. Lakini kwa sasa baada ya uchimbaji tutahudumia meli yenye mita 305.
Naitwa Patrick Kusiga, ni duty manager wa Bandari Terminal 2. Hapa ni kitengo cha makontena. Kazi inayoendelea hapa kama unavyoona, leo ni weekend na ni usiku, lakini tunaendelea na kazi. Tuna meli mbili mpaka sasa hivi. Tuna hii Angelica ambayo tunategemea tuiondoe tarehe 23, na tuna meli nyingine iko kule EM Astoria, yenyewe itaondoka kesho. Kazi inaendelea kama mnavyoiona, morali ipo kubwa, tunafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na uchumi wetu unakwenda vizuri.
Rajabu Msengwa ni Assistant Duty Manager TPA Terminal 2. Kiujumla kama alivyozungumza manager wangu aliyetoka ni kwamba sisi tunafanya 24/7. Ina maana utendaji wa kazi ni ule ule na katika ubora ule ule, kwamba unapokuja usiku, anapokuja asubuhi, tunatakiwa tunahakikisha tuna maintain quality yetu ya kazi inakuwa ni ile ile. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho tunajivunia na tunapenda kabisa kuwakaribisha wateja, asije akaona akija usiku huduma zitakuwa zimefifia. Hapana, vitengo vyote vinafanya kazi, vitengo vya operation, vitengo vya billing na kila kitu. Kwa hivyo utendaji wetu wa kazi wa asubuhi, mchana, usiku ni una kiwango kile kile. Kwa hiyo tungependa kuwakaribisha wateja waje hata kipindi hiki cha usiku, huduma zinapatikana, viongozi wote tupo, penye changamoto tunazipatia utatuzi.
Sasa hivi ni majira ya saa 7 za usiku na kazi katika bandari ya Dar es Salaam inaendelea. Na kusi tuendelee kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutakujuza yanayofanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Samuel, asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine.